Shahidi namba 9 wa Jamhuri katika kesi ya jinai namba 12 ya mwaka 2022 inayomkabili Diana Bundala maarufu kama Mfalme Zumaridi na wenzake 84 ameshindwa kukamilisha ushahidi wake mbele ya Hakimu Mkazi Mwandamizi Clescensia Mushi. Katika kesi hiyo, Mfalme Zumaridi na wenzake wanakabiliwa na shtaka moja la kufanya kusanyiko lisilo na kibali, kosa wanalodaiwa kulifanya Februari 26 mwaka huu nyumbani kwa mhubiri huyo katika mtaa wa Buguku, kata ya Buhongwa jijini Mwanza. Shahidi huyo ambaye ni askari wa kituo cha polisi Nyamagana, Sajini Robert, amefika leo Septemba 14, 2022 katika mahakama ya Hakimu Mkazi mkoa wa Mwanza na kushindwa kukamilisha ushahidi wake baada ya kuibuka mvutano kuhusu saini iliyowekwa kwenye maelezo ya onyo ya mshtakiwa namba 1 Diana Bundala. Kwa mujibu wa majadiliano yaliyofanyika kwa dakika 5 kati ya mshtakiwa huyo na wakili wake Eliki Muta, aliyeieleza mahakama kuwa mteja wake amekana kwamba saini iliyoko kwenye maelezo ya onyo yaliyowasilishwa na upande wa Jamhuri kama kielelezo siyo yake. Mbali na utata huo, wakili Muta ameieleza mahakama kuwa ofisa wa polisi alikiuka utaratibu wa mahojiano kwa kuchukua maelezo ya mteja wake nje ya muda unaotakiwa kwa mujibu wa sheria ya mwenendo wa mashauri ya jinai, yani CPA, hivyo akapinga maelezo hayo kupokelewa kama kielelezo katika kesi hiyo. Muta ameongeza kwamba kwa mantiki hiyo wanaiomba mahakama hiyo tukufu iachane na kesi hiyo na kwenda kwenye kesi ndogo ndani ya kesi kubwa kwa ajili ya kufanya uhakiki wa saini ya mteja wake, na kusema lengo la kufanya hivyo ni kuondoa utata wa nani aliyesaini kwenye maelezo hayo. Hata hivyo, wakili mwandamizi wa Jamhuri Dorcas Akio ameieleza mahakama kuwa upande wa Jamhuri hauna pingamizi kwenye maombi ya mshtakiwa kupigwa na kuhakiki saini ya mshtakiwa, huku akipinga suala la maelezo ya mshtakiwa kuchukuliwa nje ya muda kwa madai kuwa wakili Muta hakubainisha muda uliokiukwa. Baada ya pande zote mbili kuwasilisha hoja zake, Hakimu Clescensia amekubaliana na hoja za utetezi na kueleza kuwa mahakama hiyo itasitisha usikilizwaji wa kesi kubwa na kuhamia kwenye kesi ndogo ambayo alisema itasikilizwa Septemba 19 mwaka huu. Pia ameagiza pande zote kuleta vielelezo ikiwemo kitambulisho cha taifa na hati ya kusafiria ya mshtakiwa Diana Bundala maarufu kama Mfalme Zumaridi ili zitumike kufanya uhakiki na kulinganisha saini ya mshtakiwa na iliyoko kwenye vitambulisho hivyo. Katika hatua nyingine, shahidi namba 8 katika kesi hiyo Dionisi Deogratias ameieleza mahakama hiyo kuwa wakati wa ukamataji akiongozana na maofisa wa jeshi la polisi walikuta geti la nyumbani kwa Zumaridi likiwa halijafungwa, hivyo waliingia bila usumbufu. Shahidi huyo ambaye ni mjumbe wa serikali ya mtaa wa Buguku ameieleza mahakama kuwa ofisi ya mtaa huo haijawahi kuandika barua wala wito kwa ajili ya kutoa onyo kwa Zumaridi kuhusiana na kero inayosababishwa na shughuli za ibada katika nyumba ya mshtakiwa huyo. Baada ya maelezo ya shahidi huyo aliyekuwa akiongozwa na wakili wa serikali mwandamizi Dorcas Akio, hakimu ameahirisha kesi hiyo hadi Septemba 19 mwaka huu. Kutoka katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza, Mgongo Kaitira wa Mwananchi Digital.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu, isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.